Kwanza.
Nongwa mechi ya pili kaua 2-0, Kipera kafa. Mechi ya
Nonga mbona tisa?
Nakuwa na wivu.
tatu Nongwa kampa mtu 4.
Mechi ya nne hapo kampiga.
Hiyo ndio ya kwangu?
Mechi ya tatu.
Ah ah.
Mechi ya mwisho
Mechi ya mwisho
Siwezi. Pepsi ni. Hiyo
kampa Millennium
watu
siwezi.
magoli.
wamemuua, wamempasua.
Sawa, ndio.
Samahani. Sukari nyingi ile.
Millennium mechi ya kwanza kaua, mechi ya ufunguzi ilikuwa hii, kaweka chuma 2, 2-2. Mechi inayofuata kama mnavyoona kampa mtu kafa yeye. Hii mechi labda nifafanue kidogo. Millennium hii mechi alimchezesha mchezaji ambaye kashatumika na timu nyingine ya Sharkona. Baada ya gemu kakatiwa rufaa, rufaa ikaja kwa wakati, tukaisikiliza rufaa, vielelezo vyote, ikaonekana kwamba ni kweli kipa akachezea timu mbili, akanyang'anywa pointi 3
Ndio
Kidogo ile na sukari nyingi naishinda hiyo.
magoli mawili. Mechi ilikuwa sare 1-1. Kwa hiyo akanyang'anywa goli mbili akapewa Kipera, yeye akabaki na 0 na matokeo yake.
Mimi kwa mzee.
Mechi inayofuata kapata free point, Kebo hakutokea uwanjani 2-2, akapata pointi 3 magoli mawili. Mechi ya mwisho kamuua Nongwa, Nongwa kafa goli 1. Saratoga kundi B. Mechi ya kwanza Saratoga kafa na Chile 1-2.
Alifunga hiyo mechi. Umekufa.
Mechi ya pili kaua 2-2. Mechi ya tatu kashinda 1-0. Mechi ya mwisho kashinda 3-1. Chile Tunnel.
Striker Force.
Chile Tunnel mechi ya kwanza wametoshana nguvu, sare ya 0-0. Mechi ya pili kampasua Saratoga 2-1.
Pigeni makofi tafadhali jamani.
Mechi ya tatu kaua 1-0. Mechi ya nne sare 1-1. Kwa hiyo Chile hajapoteza mchezo.
Undefeated sema vizuri.
Makofi tafadhali. Vituka Veterans. Vituka hii mechi imesomeka pale 2-2, lakini Kauzu alidelay kuja uwanjani, kaja uwanjani saa 11.
Umeona wote hakuna alovuka pointi 9 zaidi ya wale nani Wagaigai. Wagaigai na pointi nyingi peke yao.
Kaja uwanjani saa 11, lakini kanuni za mashindano tukasimamia kanuni, aliyewahi kapewa ushindi. Kwa hiyo hata humu kwenye kanuni za nyongeza tumesema atupele. Na dakika ngapi hapo kuwasili uwanjani?
9:30.
Tutasisitiza tu.
9:30 kwa hii tumesema saa 9:30 kuwasili.
Kick off.
Saa 10 kamili.
Tunaanza mechi saa 10 kamili.
Chelewa tunamaliza mchezo.
Mpira dakika 15, ukichelewa tunamaliza mchezo.
Mfano ule pale Kauzu alipoteza mechi, kaja saa 11 sisi tunafungua nyavu 2-0.
Sikia mratibu.
Umeelewa eh? Veterans mechi inayofuata kafa uwanjani kwake kwa Jagwa. Mechi ya tatu kaua 3-0, TANESCO kafa. Mechi ya nne 2-1, ulipigwa mpira mwingi sana, sio ilikuwaje hapa Vituka kapata na matokeo 2-1.
Kavunja nazi.
Jagwa. Jagwa mechi ya kwanza sare 0-0. Mechi ya pili kampasua Vituka uwanjani kwake 1-0. Mechi ya tatu sare, ilikuwa dabi, ikaja kutimua jioni kafanya comeback. Hongera kwa Jagwa. Mechi ya nne, hii mechi matokeo yanaonekana 2-0, lakini TANESCO hawakutokea uwanjani kwa sababu akawa anaona hawana nafasi. Alafu mheshimiwa, tukamabi tuangalie, wamecheza mechi moja mbili hawatokei viwanjani, sio kitu kizuri. Watu wamepoteza muda kuandaa mashindano alafu wao wanafanya Wagaigai.
Weka chama hiyo. Chama bana.
Ulipigwa mpira mwingi sana hii mechi bila bila.
Wanao pointi zao 10 hapa.
B unit. Ndugu yangu hao.
Bila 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 bila. Sare bila bila. Wagaigai mechi inayofuata kampa mtu 3-1, ilikuwa dabi.
Tatu.
Mechi inayofuatia 1-0. Ndugu yangu hapa kidogo moyo ufyatuke, maana yake 1-0 sio alipataje, watu walikuwa wanakuja hivi.
Sawa.
Sigara. Lakini matokeo akasha ikafa 1-0.
Chama
Mechi ya mwisho Gereji hawakutokea uwanjani.
Sheikh.
Kwa hiyo hapo bwana walikuja wakapata taratibu za mchezo, wakapata pointi 3 na magoli mawili. Hongera kwao.
Kuna wanachukua pointi za bure.
Si, ngoja. Ongea na hapo. Mimi nimefungwa.
Bwana samahani kidogo, jamani, tufai kutoka katibu azungumza, tuokoe muda. Tupate masuala mbalimbali, tumalize mapema.
Furaha tu kaka.
Huyo ana kidogo apate clean sheet akaruhusu goli 1. Hongera kwake. B unit.
Hapo sifa zao.
Nakumbushwa hapa Wagaigai ndio timu pekee iliyomaliza na pointi 10.
Eh bwana, mpige makofi jamani. Rudisha kidogo.
Inayofuata Kampas Gala tatu. Mechi inayofuata Kampas Gala chuma tatu. Mechi ya tatu kaua 2-2 na kuua kwenyewe ndo kama hivyo. Gereji alikuwepo gofu hali akutokea, tukampa pointi 3 magoli mawili mbele pale. Mechi ya nne nayo chupu chupu, unaona ndugu yangu pale Moro kwa kufyatuka suri watu wanakuja hivi moja moja, aka amequalify kwenda hatua inayofuatia robo finali. Sasa tuende kwenye misimamo. Standings kuanzia group A, B, C, D. Group A kuna mtu anaitwa Nongwa. Huyu Nongwa akashinda mechi 4, ana goal difference ya 12. Yaani ukichukua uwiano baina ya magoli ya kufunga na kufungwa anapata goli 12. Nadhani ndio timu pekee yenye magoli mengi.
Piga makofi. Mpaka mfungaji bora kutoka kwangu.
Pointi 9 Kibindoni. Millennium nafasi ya pili kacheza michezo minne, goal difference uwiano baina ya magoli ya kufunga na kufungwa magoli 3, Kibindoni na pointi 9. Kwa hiyo Nongwa anaongoza pale juu, ana qualify kwenda robo finali. Kundi B, Saratoga mechi 4 kwa play, kacheza mechi 4, goal difference baina ya uwiano wa magoli ya kufungwa na kufunga magoli 4, pointi 9 Kibindoni. Chile Tanalo mechi 4 kacheza goal difference 2, pointi 8 Kibindoni, wana qualify kwenda robo finali. Kundi C, hawa wakongwe Vituka Veterans wamecheza mechi 4, goal difference point, magoli 5 na pointi 9 Kibindoni, akifuatiwa na Jagwa mechi 4, goal difference 3, pointi 8 Kibindoni, wana qualify kwenda robo finali. Kundi dada Wagaigai mechi 4, goal difference 5, pointi 10. B Unit kacheza mechi 3, michezo mitatu kwa maana mchezo mmoja ukuwa no pale tumekosea kidogo, mechi 4 tuseme, na goal difference 5 na pointi 7 Kibindoni, ana qualify kwenda robo finali. Sasa tunaenda kuangalia best goalkeeper kwa sababu kuna tuzo ya goalkeeper bora ambaye atachukua glove original. Kwa hiyo goalkeeper bora ipo chati yake pale ambayo itaonyesha goalkeeper wa kwanza nani mwenye clean sheet, karuhusu goli ngapi na nini itaonekana pale. Adamu Ali kutoka Nongwa. Huyu
Yaani anachafuka huko.
bwana Nongwa, hawa Nongwa jamaa kwanza wana top scorer, alafu wana best goalkeeper. Alafu ndio timu pekee iliyofuzu kwa pointi nyingi na magoli mengi. Kwa hiyo
Pointi nyingi magoli mengi kama changanya.
Magoli mengi bwana, wewe kuna mengi magoli kama wewe.
Pointi nyingi mengi.
magoli mengi. Wamezidiwa pointi na Wagaigai.
Ile kapata pointi 10, kuna moja kaserereka.
Adamu Ali kutoka Nongwa akacheza game 4, ana clean sheet 3, yani mechi 3 kacheza bila kuruhusu lango lake kufungwa, karuhusu goli moja, kapasuliwa na Millennium hilo goli. Aziz Daiva wa Saratoga huyu kacheza game 3, clean sheet 2, karuhusu goli moja. Kuna kipa anaitwa Shabani Gasa. Gasa huyu wa Mnarani Voda, pale kuna Mnarani Voda
Wagaigai.
Wagaigai, wagaigai baba, wagaigai.
hiyo Wagaigai. Tuwe radhi kwa hilo. Game 3, clean sheet 2, karuhusu goli moja.
Kagongana. Hataki kuendelea na mashindano.
Shukuru Kaseja kutoka B Unit kacheza game 3, clean sheet 2, karuhusu goli moja. Shabani Ibrahim kutoka Jagwa kacheza game 3, clean sheet 2, karuhusu goli 2. Hongereni. Sasa tunaangalia ile top scorer race wafungaji bora. Kuna mtu anaitwa Edwin Francis kutoka Nongwa ana goli 7 ikiwemo hat-trick moja.
Pigeni basi makofi. Na kabeba mpira mtu ana kinyongo.
Ana hat-trick moja mtoto. Alafu akifuatiwa na Yusuf Messi kutoka B Unit ana kamba 3. Kuna mtu anaitwa Prince Mweche kutoka Millennium ana kamba 3. Hafidhi Nucho kutoka Saratoga ana kamba 3. Stamo Das kutoka Saratoga ana kamba 2. Ismail Mchochi Samata Nongwa ana kamba 2.
Nongwa hiyo. Piga makofi.
Leonard Maundi kutoka Jagwa ana goli 2.
Chochi ndio yupo.
Yule pale kapteni.
Samata. Ismail Mchochi ni Samata yuko pale.
Yule pale ndo kapteni. Hata wagaigai hawapo.
Swedi
Na goli mbili.
Mpande ana goli 2 kutoka Chile.
Swedi yupo.
Alafu Innocent Kidevu ana goli 2 kutoka Vituka Veterans.
Tulivu, tulivu, tulivu eh.
Hiyo huo ndo mtiririko mpaka sasa Hivi kwa top scorer na au best goalkeeper. Nirudishe nafasi hii kwa mshereheshaji, tuendelee na ratiba nyingine.
Washambuliaji bora Saidi.